Marioo kwanza mimi namkubali. Chibonge Anston ilikuwaje?
Afanye nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde high school, high school.
School hapa albamu yake.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Kazi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Mzee wa Mama Amina.
Hey.
Kijana anafanya vizuri sana.
Sana sana sana.
Alikataa kwenda kwa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi kijana ameamua kuingia Konde Gang.
Nani?
Marioo.
Marioo aso kweli.
Marioo anaenda Konde Gang.
Hamna, nakukatalia. Atendaje Konde Gang wakati mwenyewe mtu mkubwa, toto bendi yake anaiacha, anamwachia nani? Yaani
Marioo mkubwa.
Wewe unamuonaje?
Marioo.
Kwa sasa hivi unamuonaje? Kapiga Mama Amina ile. Kapata wadhamini sijui mameneja huko South Africa, wamempa miela kibao, wakampa gari kubwa kubwa, akataka gari kubwa akachukua, akasema nataka gari ndogo, hii kubwa sio type yangu, kwa sababu sio mtu wa kujionyesha, sio mtu wa mchoyo. Lakini ungesikia Diamond kapata shavu lilopata Marioo, au Harmonize kapata shavu lilopata Marioo,
Mauzo.
Aya. Magazeti yote, redio zote, nini zote, lakini Marioo sio mtu wa kujitapa.
Marioo Marioo sio mtu wa maonesho.
mtu wa nini? Wewe unamuonaje? Sio mtu wa maonyesho. Yaani ni kazi kazi, na vile inavyotakiwa. Msanii kazi kazi. Magazeti nini nini, skendo za nini zinasaidia nini? Watu wanataka kazi. Ushanielewa?
Kijana ana skendo kabisa.
Wewe unamuonaje kwani? Ushawahi kusikia Marioo kafumania demu fulani? Au ushasikia Marioo sijui na mtoto fulani? Huo ni mambo hayo. Ni kazi juu ya kazi, ni kazi juu ya kazi, na msanii anataka uende hivyo. So maisha yako binafsi unatuletea kwenye masuala ya muziki, sijui umedanga huko unatuletea kwenye masuala ya muziki, si inatuhusu nini? Sisi nataka kazi kazi.
Lakini wanasema kwamba muziki bila skendo huwezi kufika mbali.
Ndio maana nakwambiaje, muziki bila skendo kauleta Mondi. Na Wema Sepetu kipindi kile kila kitu. Wema Sepetu kakataa kula, Mondi kanuna. Wema Sepetu kakataa kula. Diamond kagombana na Wema Sepetu, habari kimenuka kwa Diamond, sina na nini. Alafu ukiuliza, ukifungua nje ya gazeti, ukiangalia ndani hamna kitu. Uone kama skendo hizo. Sasa muziki hauendi hivyo. Ushanielewa? Ndio hatukatai. Mondi katotea muziki, katoa muziki hapa kupeleka sehemu nyingine. Ushanielewa eh? Naye anatakiwa aachie watu wengine nao awachukue muziki alipolee aupeleke wapi? Sehemu nyingine. Wale wale watu wake ambao si ajabu nao wapika yeye pale Wasafi, ushanielewa eh? Au labda Kiba nao wapika watu wake Kings Music, si unajua? Au la Konde Gang huko Harmonize nao kupika watu wake, na huko kama unavyosikia Marioo anataka azindue nani yake, wasanii wake Toto Bendi au sijui na kwa hujui wapi panapotokea. Mwanzo kwa Dully Sykes peke yake kwa naimba Bongo Flava. Ulijua kama utampata leo Marioo? Ulijua kama leo utampata Aslay? Ulijua kama leo hii wewe utampata Killy? Ulijua kama leo utampata Keituga? Kwa mfano Alikiba asingeimba Keituga angeimba nini? Kwa sababu Keituga anachukua kodi ya Alikiba, Keituga, Alikiba sauti Keituga. Akipiga yo kama Kiba pale pale. Sasa wewe uliza Kiba asingeimba Keituga tungemjulia wapi? Vitu kama hizo zinatakiwa ziende na wasanii hawa. Kama kwenye mpira tu, umetoka timu B unaenda timu A. Ndio kama wasanii hawa leo unavyoona watoto, kesho kesho kutwa inabidi wao wakubwa na wenyewe wajiachie na maisha yao kama wafanya kaka zao, na wapeleke muziki wetu mbele kushinda hawa. Kama Diamond alivyofanya, kapeleka muziki mbele kushinda nani? Kushinda waliomtangulia. Na inatakiwa nao kina Harmonize na wenyewe wapeleke muziki mbele kushinda nani? Diamond na kina Rayvanny, sio kina Lava Lava. Lava Lava mimi simuelewi. Uongo mbaya. Lava Lava mimi simuelewi.
Love Bite.
Love Bite wapi wewe? Love Bite kwa Ubunju huko. Ameyusho tu. Mimi ndo simuelewagi. Ila Mbosso wewe mwenyewe unaona Mbosso anajitahidi. Kuna wasanii wengine ambao unasema huyu anajitahidi, huyu kawaida, huyu bwana upepo sio umempitia, wewe mwenyewe unajua. Lakini kuna watu wengine unaona kabisa huyu anatuigizia huyu. Huyu anatuigizia Bongo Flava, ndio anakuja kuharibu Bongo Flava. Ushanielewa?
Nimekuuliza hapa kuhusu Marioo kwenda Konde Gang, kama mmeruka speed 100 hivi.
Konde Gang soko. Marioo mimi na kwanza namkubali kwa sababu mwanzo ingekuwa kama kwenda Konde Gang angeenda kwa Diamond.
Kwa sababu kuna kipindi fulani ilikuwa ni Ramadhani ya mwaka juzi sijui ile Babu Tale alisemaje, kuna uwezekano wa Wasafi ukiwa na lebo yako unataka ujoini nao watakusaidia baadhi ya vitu, lakini ukiwa kwenye lebo yako ile Marioo ndo alikataa. Chibonge Anston ilikuwaje? Skanda Wasafi kule kamwachia mwenzake pila lile aba na nani Chibonge. Mwisho wa siku mavazi hamna, wao hamjanipa hela, katimiziwa kila kitu, kamua ende Wasafi huko. Chibonge kashutiwa na nani? Na Jinako na Marioo na Aba mwenyewe, lakini sauti ilikuwa pa nani mle ndani? Ya Anston. Lakini kipindi kile ndo Anston alikuwa anataka aondoke aende Wasafi na nani? Na Marioo. Marioo akamkataa Anston, akamwambia bwana wewe nenda. Unaelewa? Rich Mavoko sile pale, yuko wapi leo? Harmonize mwenyewe si basi tu mzungu ule kamsaidia. Bila mzungu ule afikiria. Sio kama uongo mbaya. Yeye mwenyewe kaongea Harmonize alikamuliwa bei gani? Na kampuni ya Wasafi. Ati miliki za nyimbo zile.
Milioni 600.
Milioni 600 kauza nyumba ngapi dali kwambia Harmonize kama unakumbukumbu?
Mijengo kibao.
Mijengo kibao. Sasa angekuwa hana ile mijengo ingekuwaje? Sio ingetokea pua kama Rich Mavoko.
Ingekuwa Tandahimba huko.
Hata ngoma kama kutoka Wasafi na kuwa wa kawaida. Umeona, lakini Harmonize katoka Wasafi lakini sasa na maisha yake. Na yupo Marekani ukishachia album juzi hapa.
Jeshi.
School.
Sawa sawa. Haya, maneno lako la mwisho sasa kwa Marioo.
Marioo kwanza mimi namkubali. Kwanzia inatosha huko. Mpaka leo hii. Saluti. Si unajua?
Saluti nyingi kwa Marioo.
Sana. Kwanza nachomkubali yule useme, unajua bwana sio wabongo tuna tabia moja. Mtu tukimsifia tunamtukana. Unajua mjinga yule alichokifanya cha maana kwa sababu ana akili nyingi. Angalii wanaomsema, angalii wanaomshauri. Yeye anachukua kote kote. Anachukua kote kote. Mwisho wa siku akikaa pembeni anaangalia mafans wangu wanataka nini sasa hivi. Na muziki wa bongo wanataka nini sasa hivi, ndio anachofanya Marioo. Na sio kitu kingine. So skendo, so starehe, so nini, so nini. Anaangalia soko la muziki wake liko wapi na anatakiwa liende wapi, na inshallah atavuka tu. Marioo kwanza mimi namkubali. Chibonge Anston ilikuwaje?
Mungu afanye nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde High School, high school.
School hapa albamu yake.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Hizi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.